Who is your role model in your life? Chagua ni nani ambaye atakuwa ni role model wako katika maisha haya ya kidunia. Na nakushauri, ukitaka kuishi katika maisha ya furaha na raha, lazima uwe na role model wako wa kuweza kuangalia unapofikwa na jambo au unapopita katika njia. Ukitaka njia nzuri, ni njia walizopita wema waliotangulia, ni njia walizopita manabii wa Mwenyezi Mungu na mitume wake. Na ukitaka kuwachagua kuwa ma role model wako, na hayo ndio maisha ambayo utairidhia na Allah atairidhia na mitume wake watairidhia na wewe mwenyewe, mpaka siku utakaporudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utaitwa katika majina mazuri. Tena Allah atakwambia, ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Kwa hivyo ukitaka kuwa katika mstari uliokuwa mzuri, ukitaka kuishi maisha mazuri, chagua ni nani atakayekuwa role model wako katika dunia hii. Na kwa nini tunasema hivi? Hakuna subra ambayo mwanadamu ambaye anaweza kuwa nayo ikazidi mitume wa Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad amekutana na watu wabaya wakamsema katika maneno mabaya, wala hakurudisha. Lakini wewe na mimi leo hakuna mtu atakayekubeza kukutukana au kufanyia mabaya au akachukua hata haki yako kwa mabavu, kwa nguvu, na ukanyamaza ukamkabidhi au ukarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, au ukatafuta njia iliyokuwa nzuri ya kuweza kuchukua haki yako. Leo wala hatuwazi, tunakwenda kupambana. Kwa hivyo ukitaka kuishi katika maisha haya ya dunia ukiwa ni unaridhia na Allah akuridhie, chagua ni nani atakayekuwa role model wako katika maisha haya. Na nakushauri role model mzuri ni yule ambaye aliridhiwa na Allah na yeye akaridhia. Role model mzuri ni mtume wako Muhammad. Role model mzuri ni Nabii Allahi Musa. Role model mzuri ni Nabii Allahi Ibrahim, ni Nabii Allahi Ayub, ni Nabii Allahi Daud, ni Nabii Allahi Suleiman, ni Nabii Allahi Nuh na manabii wote wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hao ndo ma role model wazuri pamoja na wema waliotangulia. Leo hakuna atakayeweza kuwa na subra kama subra aliyofanya Nabii Allahi Ayub alipokuwa amefikwa na mtihani wa maradhi. Hakuna subra ambayo mwanadamu wa sasa anaweza kuiweza kama subra aliyofanya Nabii Allahi Ibrahim wakati anafanyiwa mabaya ya watu wazi na watu wale mpaka kumtosa katika moto. Hakuna subra ambayo mtu leo anaweza kuwa nayo kama subra aliyokuwa nayo Nabii Allah Yunus alayhi salatu wassalam. Wala hakuna subra ambayo leo mtu anaweza kuwa nayo kama subra aliyofanya Nabii Allah Musa kwa watu wa Firaun. Leo hao ndo wawe marole model wako katika maisha ya dunia. Na Allah ameweka bayana njia zote nzuri za kuweza kujiondosha na mabaya. Unapofikwa na mazito, zipo njia nzuri za kujiondosha. Unapopatwa na magumu katika maisha haya ya dunia, kwani Qur'ani haikuacha chochote. Mfano mzuri, leo watu wanakwenda kwa waganga, leo watu wanakwenda kumshirikisha Allah, leo watu wanakwenda kufanyiwa ramli bila ya kujua kwamba kumbe zipo njia nzuri tu bila hata kufanya ramli ya kuondosha ubaya au kuondosha magumu au kuondosha vifungo ambavyo kafungwa pengine vya sihiri ama vya shaudha ama anamas katika mwili wake. Suratu Yasin hii ambayo kila mara tunaisoma hii inakuondoshea mabaya, na si kuondosha tu, pia inarudisha ubaya kule ulipotoka. Lakini unafanya vipi? Suratu Yasin utaisoma kama unavyoisomaga, ila tofauti tu ya kuondosha ama kurudisha ubaya kupitia Suratu Yasin ni utakuwa unasoma kila aya ya sura ya Yasin ukifatisha na aya iliyopo katika Suratul Ahzab inasema, waradallahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khaira wa kafallahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan aziza. Mfano, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Yasin, unafatisha na aya iliyopo katika Suratul Ahzab, waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khaira wakafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan aziza. Kila aya utakapokuwa unasoma ya Suratu Yasin utakuwa na mwendelezo huo huo wa kufuatisha na aya hii, utairudia utairudia mpaka utakapofika mwisho wa sura ya Yasin. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake na kwa utukufu wa Qur'an atakuwa amekuondoshea, na hii imedhihiri katika hadithi.
Kwa hivyo unajiondoshea ubaya kupitia Qur'an, hujashirikisha, hujatafuta ni nani aliyokuroga, hujamshika mbaya, wala hujavuna madhambi ya namna yoyote kwa kumgesi mtu, whether he can be him or her, ambaye amefanya mabaya au ambaye amehusika na ubaya ule, licha ya kuwa tunajua miongoni mwetu hawa hawa wanadamu na majini, wao ndo sababu ya sisi kufeli. Hawa hawa marafiki, hawa hawa ndugu zetu, hawa hawa majirani zetu, huenda ndo sababu ya sisi kuangamia. Ama leo tunapata shida, leo tunadhalalika kwa watu, leo hatuthaminiki, huenda ikawa sababu ni wao, lakini wala sisi hatutaki kuwajua.